Nashukuru sana kupata nafasi ya kuzungumza na wana Dar es Salaam. Nataka kuambieni kumekuchwa. Tumekuja kuzungumzia hatma ya nchi yetu. Wazee wetu bara mwaka 74, mwaka 1970, 1954 walikutana wakazungumzia hatma ya Tanganyika. Wazee wetu Zanzibar mwaka 57 Februari 5 wakakutana kuzungumzia hatma ya Zanzibar. Baada ya miaka 54 wote bara na visiwani tunazungumzia hatma ya nchi yetu. Huko nyuma tulifanikiwa tukapata uhuru. Zanzibar wakafanya mapinduzi, wakapata uhuru. Tukaungana. Tumejitahidi kujenga nchi. Yapo mafanikio mengi na yapo matatizo, lakini hivi karibuni, hasa katika awamu hii ya 4, mambo yanakwenda mpoto mpoto. Wananchi wanataka maisha bora, lakini chama kilichokuwa changu kinachoitwa CCM kimeshindwa. Mwaka 2005 rais wa wakati huo mpya Ndugu Jakaya Kikwete aliwaahidi maisha bora kwa kila Mtanzania. Kweli si kweli? Mmeyapata? Mmeyapata? Mwanza tuliwauliza, mmeyapata? Wakasema hapana. Mbeya tumewauliza hivyo hivyo, Arusha hivyo hivyo, Tanga hivyo hivyo, wote wanasema hawajapata maisha bora. Tatizo liko wapi? Sio swala la sera tu, ni swala la aina ya viongozi tulionao. Ahadi ni nyingi, utekelezaji kiduchu. Na tatizo lao kubwa ni kwamba baada ya kukaa madarakani kwa miaka 54, uongozi wa chama umechoka. Uongozi wa chama umeishiwa pumzi. Kwa hiyo hata kama kuna mambo mema hawana uwezo wa kuyatekeleza.
Ndio maana kila kitu bei juu. Kweli si kweli? Ahadi nyingi, lakini utekelezaji. Ndio maana alipojitokeza ndugu Lowassa kutaka uongozi ndani ya chama cha CCM, mtu ambaye ana rekodi nzuri ya uwezo wa kuongoza, wa kutekeleza matakwa ya wananchi, wakamwonea wivu, wakasema huyu hapiti, kwa sababu akipita atatufunika. Ndilo tatizo lililotokea. Wakavunja katiba yao ili wampate Magufuli. Sasa nasema hivi, ya CCM tuyaweke pembeni, kwa sababu watu wenye kuthamini maendeleo ya nchi yao imebidi waondoke CCM. Mimi nilikuwa huko tangu tano mpaka sasa miaka 61, nimeona CCM haitoshi, na kwa kuwa CCM wamechoka na watoshi, lazima wapishe, waje Watanzania wengine, na Watanzania hao wapo wenye pumzi, uwezo wa kulitoa taifa hapa tulipo kwenye lindi la umaskini na kwenda kwenye maendeleo ya wote. Na hao kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiongozi wao wamempata ndugu Edward Lowassa. Na lazima niseme, nikwambieni ukweli, mimi nilikuwa sijui mambo yanayotokea huko nchini. Wamenishangaza sana ndugu Mbowe na chama chake cha Chadema. Nimeshangazwa sana Maalim Seif na chama chake cha CUF na NCCR Mageuzi. Nimekuta huko mikoani mpaka vijijini ni Chadema, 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 NCCR, NCCR. Juzi juzi nilikwenda Kilwa, Rufiji na Mkuranga. Ajabu ya Mungu, kila mtu mabadiliko, mabadiliko, mabadiliko. Kwa hiyo sasa hivi swala ni mabadiliko, na wanaongoza Lowassa, Chadema na Ukawa. Mabadiliko, Lowassa. Nimalizie, ndugu zangu nilioacha CCM wamechanganyikiwa, Huwezi kuelewa kwamba hawa ndio viongozi wa CCM tuliowajua tangu mwanzo walipozindua kampeni zao Lumumba. Rais Kikwete alisema dawa ya wapinzani ni kuwashinda, lakini dawa ya adui ni kumpiga. Mimi nikajiuliza, bwana mkubwa wetu kapata wapi adui? Sisi tunafanya siasa, je, wenzetu wanazungumzia adui. Ni nani adui? Watanzania tulimjua adui. Idi Amin Dada alivamia nchi yetu, akasema sehemu ya nchi yake ya Uganda. Huyo ni adui. Na Mwalimu alizungumza hapa na wazee na akasema kwa wananchi wote kazi moja tu ni kumchapa huyo adui. Sasa Bwana Kikwete atuambie katika mchakato huu nani adui? Walipokuja hapa kwenye uzinduzi wa kampeni wakaanza matusi tena, watu wazima, watu tunawaheshimu, wametukana hapa, wapumbavu. Wananchi tena wamekuwa wapumbavu. Hao waliokufanya wewe uwe rais wa nyuma awamu ya tatu leo wapumbavu. Sasa nasema wamechanganyikiwa na watu waliochanganyikiwa ni watu hatari sana, kwa sababu taarifa nyingi tunazozipata wanajiandaa upande mmoja kuchakachua, umeelewa? Kuchakachua kura ili Magufuli awe rais. Wakishindwa hilo, wameandaa vyombo vya ulinzi na usalama. Hivyo mabadiliko. Lakini nataka kusema hivi, mimi sina cheo chochote. Cheo changu ni mzee, mzee wa nchi hii. Nataka niseme hivi, ha? Rais Nyerere alikaa miaka 23 madarakani, akamkabidhi Mzee Mwinyi, tena kwa heshima na taadhima. Mzee Mwinyi akakaa miaka 10, akamkabidhi ndugu Benjamin Mkapa kwa heshima na taadhima, na Mzee Mkapa akamkabidhi ndugu Jakaya Kikwete kwa heshima. Sasa anasema ndugu yangu Jakaya Kikwete, ada yako, wajibu wako kwa Watanzania ni kukabidhi madaraka kwa heshima na taadhima. Utajijengea heshima Kwa Watanzania wenzako, hata kwenye ukoo wa mzee Mrisho Kikwete ambaye mimi nilipata bahati ya kumfahamu. Vinginevyo nchi hii haitakusamehe. Namalizia kusema siasa ni watu, siasa ni watu, na mchezo wa vyama vingi mnashindania watu. Anayevuta nyoyo za watu wengi zaidi ndio anayeshinda. Naomba wasia wangu kwa wananchi wote, tuheshimu msingi wa wengi wape. Nyinyi ndio wengi hapa. Wangapi hapa watampigia kura Edward Lowassa? Wangapi watampigia kura Magufuli? Hakuna hata mmoja. Watu wananchi wanasema hawataki kuongozwa na mtu ambaye ni mnyapara wa barabara. Wanatafuta kiongozi wa taifa. Sawa sawa sawa. Kiongozi wenu Edward Lowassa. Asanteni sana.